Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV? Karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji wetu wa BeaTV, umefika mahali sahihi kabisa, umefika sehemu bora kabisa pa kupata zile habari ambazo zinazidi kujiri na kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nakupa tetesi za usajili, nakupa updates za michezo na burudani ambazo zinazidi kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi leo tunaenda kuzungumzia usajili wa Young Africans, lakini pia usajili wa bonge la striker ambao Young Africans tayari wameukamilisha. Lakini pia tutaenda kuzungumzia kwa ubora kabisa, tunaenda kuzungumzia kwa ukubwa kabisa kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisa Wala. Zipo taarifa nyingi ambazo zinazidi kujina kutenda kwenye mitandao ya kijamii, nadhani na wewe ushazisikia kuhusiana na Elie Mpanzu kutua Young Africans. Leo naenda kumaliza utata wote kuhusiana na mchezaji huyo Elie Mpanzu kutua ndani ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Utakuwa nami takriban dakika 10 kuhakikisha nakupa kile ambacho unakihitaji, kile ambacho ulikuwa ukikitafuta, kile ambacho inabidi ukijue ili uweze kukifahamu. Lakini pia Engineer Said ameweza kuzungumza na kusema kwamba msimu ujao watahakikisha wanafanya bora sana katika michuano yote ambayo watakuwa wakishiriki, au sio bwana? Lakini pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba usajili wa msimu huu utakuwa usajili wa kitofauti kabisa, tofauti na misimu mingine. Watahakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana quality kubwa, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana kiwango bora sana kweli kweli, ili waje kuwapa furaha wananchi kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Tumeona tayari wamemtambulisha Bara Musa Conte, sasa rasmi Young Africans imezama kwa bonge la striker, striker ambaye amekuwa na ubora mkubwa, striker ambaye amekuwa na kiwango bora sana, mshambuliaji, striker ambaye amekuwa na profile kubwa sana. Ni kwamba Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji ambaye anaitwa Andy Bobwa ambaye Boyeli mwenye umri wa miaka 24 kutoka Sekhukhune United ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa, yani Afrika ya Kusini, kwa mkopo wa msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa mazima kwa dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 256. Au sio bwana? Msimu uliopita misimu miwili iliyopita 2022 2023 akiwa na kikosi cha Power Dynamo, Andy Boyeli alitoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Zambia baada ya kufunga goli 18. Pia msimu huo alitoa tuzo ya MVP, yani mchezaji bora wa msimu katika msimu wa 2022 2023 katika ligi kuu ya Zambia. Ujio wa Andy Boyeli umeua kabisa rasmi ujio wa Jonathan Sowah katika kikosi cha wananchi Young Africans. Ikumbukwe Young Africans walikuwa wakipambana kuhitaji huduma ya Jonathan Sowah mwezi wa tano, mwishoni mwa mwezi wa tano, lakini kutokana na nidhamu, kutokana na mwenendo wa Jonathan Sowah, Young Africans ikaamua kuachana na dili hilo na kuamua sasa kutafuta striker ambaye ana ubora mkubwa, na kwa sababu Young Africans wameweza kumfuatilia Jonathan Sowah kutokea Medeama mpaka anakuja Singida Black Stars, hiyo wameona mchezaji huyo hana nidhamu bora ya kuja kujiunga na Young Africans. So akaamua kuachana na dili hilo la Jonathan Sowah na kuamua kutafuta saini au kutafuta mshambuliaji bora sana. So hii leo Young Africans wameweza kukamilisha usajili wa mwamba huyo kwa mkopo kutokea Sekhukhune United ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa. Mwamba ambaye alifanikiwa kufunga mabao 18 katika msimu wa 2022 2023, lakini pia akawa MVP, yani mchezaji bora wa msimu katika ligi kuu ya Zambia. Anakuja kuongeza nini katika safu ya ushambuliaji? Anakuja kuongeza kitu gani katika safu ya ushambuliaji? Ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu takwimu zake zinaonekana ni bora, takwimu zake zimeonekana ni nzuri sana, na inabidi aje sasa kujiunga na Young Africans katika eneo la ushambuliaji. Kitu gani ambacho atakuja kukiongeza sika huyo katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara? Mbele kuna Dube, mbele kuna Clement Mzize, mbele kuna mwamba ambaye anaitwa Boyeli, au sio Bobo wa Boyeli ambaye ana umri wa miaka 24. Alafu nyuma yake kuna Bara Musa Conte, pembeni kuna Pacome Zouzoua, pembeni yake kuna Maxi Mpia Nzengeli. Itakuwa ni bara zito kweli kweli kuelekea msimu ujao wa 25 2026. Lakini leo pia anaenda kukata upepo kabisa, anaenda kukata utata wote kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisa, au unaweza kumuita Elie Mpanzu Kibisa Wala, mwamba kutoka DRC ya Congo. Mchezaji wa zamani wa SC Vita Club, mwamba ambaye amekuwa na profile kubwa, mwamba ambaye amekuwa na kiwango bora, mwamba ambaye amekuwa na kiwango kizuri mno katika msimu wa 2024 2025, ambapo aliweza kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba katika dirisha dogo la usajili, dirisha la Januari, na kujiunga katika kikosi cha Mnyama Simba akitokea AS Vita Club kwa mkopo wa miezi 6. Taarifa ya Elie Mpanzu hii leo naenda kukupa rasmi kwamba Elie Mpanzu katika kikosi cha Simba yupo kwa mkopo na zimebaki siku chache au wiki moja mchezaji huyo aweze kumaliza mkataba wake mbele ya ndani ya kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Na inasadikika, taarifa hii bado haijawekwa wazi, kwamba inasadikika Young Africans tayari imemalizana na mchezaji huyo kupitia kwenye timu yake ya zamani ambayo ni AC Vita Club, kwamba Young Africans tayari wamelipa fedha za Elie Mpanzu na wameshakubaliana kwamba Elie Mpanzu kwenye dirisha ile kubwa la usajili atajiunga na Young Africans. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kuposti chapisho fulani na kuandika kwamba siku ya Jumatatu ambaye ni leo kwamba ataenda mahakamani kwenda kubadilisha jina lake kutoka Ali kwenda Eli, na aliweza kuandika pia akasema kwamba ushauri huu nimeupata kwa marafiki zangu kutoka Kinshasa ambayo ipo Kongo. Inasadikika kwamba Young Africans hivi sasa wapo kwenye mazungumzo mazuri ya kunasa saini ya Elie Mpanzu. Tetesi hizi za Young Africans kunasa saini ya Elie Mpanzu zilianza mwishoni mwa mwezi wa 7 juu ya kuhitaji saini ya mchezaji huyo, na Young Africans wanamuhitaji mchezaji huyo kwa udi na uvumba ili aje kuongeza nguvu, kuongeza kasi, kuongeza ubora sana, kutokana na maneno ambayo aliweza kuzungumza Engineers kwamba usajili wa msimu huu utakuwa kitofauti kabisa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Wanapambana kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora sana, wanapambana kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri kuelekea msimu ujao 2025 2026. Furaha ya wananchi inazidi kutanda, furaha ya wananchi inazidi kuwa kubwa kweli kweli, kwa sababu ya timu yao inazidi kufanya usajili kila kukicha, wanazidi kuongeza nguvu katika kikosi chao, wanazidi kuongeza wachezaji ambao wana quality kubwa, wanazidi kuongeza wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana katika kikosi chao cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini kabla yote mwingine, msajili mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali na kama nilivyoripoti siku za nyuma, siku zilizopita, ni kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kutua katika kikosi cha Young Africans. Dili la Mohamed Hussein kutua Young Africans is done deal because Mohamed Hussein siku ya Jumamosi usiku aliweza kutia wino, aliweza kutia saini katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya pesa ya usajili milioni 600, lakini pia kila mwezi atakuwa akipokea milioni 25 katika kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kuanzia siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano, Mohamed Hussein atatambulishwa rasmi kwa sababu picha za utambulisho zishapigwa. Mwamba huyo ashatia saini au ashatia wino, lakini pia picha zake zote zishapigwa kwa ajili ya utambulisho. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni Young Africans kuachia picha hizo na utambulisho wake kati ya siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi, usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ikumbuke kwamba Mohamed Hussein siku ya Jumamosi usiku huo huo aliweza kuaga na mashabiki wa Simba, aliweza kuposti chapisho kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaaga mashabiki wanachama wa klabu ya Simba akiwatakia kila la heri na kuambia kwamba anawapenda, lakini pia na wenyewe waendelee kumuunga mkono. Ni zaidi ya misimu ya miaka 11 ameweza kudumu ndani ya kikosi cha Mnyama Simba, lakini aliweza kusema kwamba naondoka rasmi ndani ya kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Mohamed Hussein inasadikika kwamba hakupendezwa, hakufurahishwa na kitu ambacho kiliweza kutokea ndani ya uongozi wa Simba Sport Club, kwa sababu walisubiria amalize mkataba wake ndipo Waongee naye, lakini mpaka mkataba wake unaisha hawakuweza kuongea naye kuhusiana na mkataba mpya kuelekea msimu ujao. So akaamua kuchagua upande wa pili, akaamua kuchagua ndani ya Dar es Salaam Young Africans ili aje kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans. Na moja maneno ambayo aliweza kuyazungumza hapo jana, Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri na nampenda na namkubali, lakini hakuweza kuweka wazi juu ya taarifa hiyo ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior kujiunga ndani ya Young Africans. Hii ni BeaTV, make sure una subscribe, una like, una share pia na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zetu ambazo zinazidi kujina kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ndipo sehemu sahihi pa kupata habari za kimichezo. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.